Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo nataka nikufundishe kwamba unatakiwa kuanza kujifunza kusema hapana hata kwa vitu vizuri. Jifunze kusema hapana hata kwa vitu vizuri. Maisha ya watu wengi duniani tunahisi kwamba vitu vibaya tu ndo tuseme hapana, lakini kuna vitu vizuri lazima tuseme hapana ili tuelekee kwa wale watu wakuu tunaohitaji hapa duniani. Unaweza uwe kwenye harakati yako ya maisha ya kupambania maono yako, mara ghafla kitu kizuri kitokee hapo katikati. Kile kitu kizuri moja kwa moja kije kukudistract. Hebu angalia, Adam na Hawa wamepewa maono makubwa na Mungu, lakini kitu cha katikati kikaja kikawa distract kwa kuwawekea tunda ambalo kihalisia lilionekana kama zuri, lingewapa kitu kizuri, kumbe wanaenda kupoteza maono makubwa. Mfano mzuri naweza nikwambie hivi kwamba labda upo kwenye mashindano ya kukimbia. Upo kwenye mashindano ya kukimbia, mpo mnakimbia kabisa ili upambane ufike kileleni. Sasa ghafla hapo katikati wewe ukiwa unakimbia, kuna mtu aje pembeni akupe ice cream. Kuna mtu pembeni aje akupe pesa fulani. Kuna mtu pembeni yani akudistract kwa kukupa kitu kizuri au medali fulani hapa katikati, na wakati bado mnakimbia. Kwa hiyo ina maana kile ni kitu kizuri, lakini kinalenga kukudistract, kukutoa kwenye mood na focus ya kuelekea kule kwenye kushinda. Kwa hiyo lazima upambane na kupambanua, ujue kwamba hichi kitu ambacho kimekuja kudistract yale maono yangu kile, ina maana kina ubora gani. Kwa hiyo haijalishi kina uzuri gani, ndugu yangu, chochote kile kinachoendelea katikati au kinachoweza kuingilia katikati kwenye safari yako kubwa ya mafanikio, hata kama ni kizuri, kile ni kitu kibaya ambacho kinalenga usitimize malengo yako. Leo anza kubadilika rafiki yangu, anza kuamua kuchukua hatua, anza kujifunza kusema hapana hata kwa vitu vizuri. Vitu vibaya sema hapana, lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo vipo kwenye maisha yako, unahitaji ujifunze kusema hapana ili uweze kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka maono yako unahitaji kuyasimamia hata kwa kusacrifice baadhi ya vitu vya muhimu ili utimize kitu sahihi kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani huwa kuna vitu vya muhimu, kuna vitu vizuri, lakini kuna vitu sahihi na vya msingi. Kwa hiyo unachohitaji hapa duniani lazima ufanye vitu sahihi, sio kufanya vitu vya muhimu. Kuna vitu ni vya muhimu lakini si sahihi kwa wakati fulani. Leo ukijifunza kuwa na msimamo wa kuweza kusimamia maono yako, hakika utafanikiwa kirahisi hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna mafunzo ya kuweza kukubadilisha wewe, kugundua Mungu amekuita kufanya nini ili uje kuwa kitu cha thamani bora na kitu kisicho cha kawaida hapa duniani. Kumbuka unaweza kuwa nyota, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, unaweza kuwa waziri mkubwa, unaweza kuwa mbunge mkubwa, unaweza kuwa chochote muda wowote, saa yoyote, na kuwa mtu nyota atakayeweza kuacha historia hapa ya kudumu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.